William Ojonyo ambaye ili jina Ojonyo si ni jina tajika, si jina geni katika ukanda huu wa magharibi, haswa katika shule hii ya Kakamega High. Yeye wengi wanamtambua, hakucheza boli huyu, alikuwa Division F. Bro, mbona Division F?
Sikiza bana, hapa Kakamega ndio ufikie Green Commandos ilikuwa mambo ngumu sana, kwa sababu hapa ni mastaa, hapa ndio penye watu walikuwa wanatokea wanajua mpira. Sasa kidogo kama hujajulikana, ulikuwa unatafuta sehemu yako, na hiyo sehemu ilikuwa Division F. Ukiwa pale unajaribu kadri ya uwezo wako ujienjoy, lakini pia ukijienjoy unatarajia mtu akumiliki ili uingie Green Commandos. Sikubahatika ndugu yangu, kwa sababu miaka hizo zote nilibaki pale pale Division F. Sikuwahi hata mara moja kuvaa ile jezi ya Green Commandos.
Na naambiwa mlikuwa na ushawishi mkubwa sana hapo Division F hapo.
Pale Division F kulikuwa na mechi hatari hatari. Kama vile nakumbuka wakati wa World Cup hapa kulikuwa na mechi hatari sana ya Germany na Brazil. Katika hiyo mechi ya Germany na Brazil,
Mwaka gani? 1990 nafikiri? Mwaka gani?
si 90 hiyo, ni 1986 86 wakati wa World Cup.
86.
Hapa sasa tukawa Division F tunacheza Germany na Brazil. Hiyo mechi ilikuwa kali hata kuliko ile Harambee Stars na Madagascar pale Division F, na pale ndio wachezaji walitoka sasa wakajiunga na timu kamili ya Green Commandos kwa vile walionekana pale. So Division F haikuwa timu ndogo, ilikuwa ni timu ambayo hatungefikia Green Commandos, lakini tungecheza na shule zingine na tukawashinda mkono chini,
Hivi division hii, Division F hii, mbona Division F? Mbona si maanake kuna team A ile? Mbona mkaamua hizi nini kuna A, B, C, D, mbona F?
kwa sababu wana
Hamka kwa Division B, lazima muende mpaka Division F.
sikiza, Green Commandos jina kubwa. Ukifikiria B mtu atafikiria uko karibu na Green Commandos ndugu yangu. Sasa unaenda mbali, hautaki shida. Hautaki shida bana.
Unaenda mbali.
Unaenda mbali kabisa, unaenda F ndio wafikie B, wafikie C, wafikie D. Wewe tayari uko sawa. Hawatakufikia.
Si Green Commandos tu, manake pia timu ya raga ya Kakamega High ilikuwa nzuri sana wakati huo, na kuna kijihistoria, kuna sababu ya kuanzisha raga hapa.
Raga hapa kulikuwa na vijana ambao walikuwa kidogo na nguvu nyingi sana, wanaenda densi, wanaenda nje, wanasumbua mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu akawauliza siku moja, nyinyi vijana ni nini nawasumbua? Mlikuja hapa kusoma, shida ni nini? Wakasema, mwalimu, sisi tunaomba msamaha, lakini tukianza kucheza mpira kama raga sisi tutabaki hapa hapa shule. Moja kwa moja yule mwalimu mkuu John Kinaro akaamua kuwampa pesa wao wao, akawaeleza nendeni mtafute mpira, akawatengenezea goli zile za rugby, na tukawa shule ya kwanza katika magharibi kwanza kucheza rugby. Na nakwambia kutoka siku hiyo ilikuwa ni ya kumanage ile idleness ya wale vijana, lakini kumbe ndio ilikuwa kuzaa rugby, na tukawa sasa sisi ndio tuko kipaumbele katika rugby.
Na enzi hizo haswa tuzungumzie talanta za ukanda huu wa magharibi. Kulikuwa na Musingu, kulikuwa na Kakamega. Wakati huo mambo yalikuwaje? Talanta zilikuwa juu sana, mlikuwa mcheza soka kama ni soka, soka safi sana, soka ya kumeziwa mate.
Nataka tuelewane kwanza, sitaki tuongee juu ya Kakamega na tuongee shule zingine. Kulikuwa na Kakamega, alafu Kakamega shule zingine zinaiga Kakamega.
Kakamega. Kakamega.
Sasa hatungeanza, unajua kuna ile wakati tulikuwa tunaanza zonals. Zonals zetu zote zilikuwa ni kama warm up. Tunafikia zile district ni warm up, lakini tunajua game ni moja tu, ni ile ya msingi. Hao ndio kidogo walikuwa opponents. Nataka tuelewane kwamba Kakamega haikuwa na shule inaweza ifikia. Katika historia ya soka, Kakamega ndio imechukua kikombe miaka nyingi zaidi kuliko mtu yoyote. Na mimi kama yule Green Commandos ya cheering squad, unajua kidogo vile tulikosea kufikia, sasa tukawa sisi ndio wenye cheering squad. Hakuna wakati ulikuwa unachia ukifikiria utashinda. Sisi tunachia Green Commandos tukijua mabao inaweza kuwa ngapi, si ati tunaweza shinda. Kwa hivyo enzi nzuri sana. Nzuri sana.
Oje, ulijiunga na Kakamega High mwaka 1983 hadi 88.
Siri ilikuwa ni ipi wakati huo nyinyi kufanya vizuri kimasomo, hali kadhalika kimichezo? Siri ilikuwa ni ipi? What was the secret?
Jambo la kwanza pengine tuelewe kwamba ndio upate nafasi ya kuja Kakamega High School lazima ufanye vizuri, na ndio uje Kakamega High School kulikuwa na ile motisha kwamba hapa Kakamega High School kuna mpira nzuri. Kwa hivyo ningependa kusema tu kwamba nafikiri kilichofanya tuwe wazuri sana katika soka na tuwe wazuri sana katika class issue ni kwa sababu ya ile culture ambayo ilikuwa inakuwa developed. Nakumbuka yule jamaa alikuwa anaitwa kocha Chris Makoko. Yule jamaa alikuwa mtu wa physics, sayansi. Mpira zake unapiga na ustadi. Kwa hivyo kidogo yule mwalimu ana coach, lakini pia ni mwalimu wa physics. Anatumia ile physics katika coaching. So excellence ni jambo ambalo itakuwa both katika physics na pia katika coaching. Na nafikiri baadaye ikawa sasa ni kitu ya kuenzi tu, kitu ya kuendelea, kitu ya kuiga tu na yule ambaye anakuja nyuma yake. So na pia nakumbuka kama 1986 sisi tulikuwa O level na tulifanya vizuri sana, na mwaka huo huo pia tukashinda nafikiri kikombe. Ilikuwa ni wakati ambao tulikuwa tunajivunia sana, yaani kidogo mpira sisi tuko juu, tukielekea katika class tuko juu, na tulikuwa tunajisikia raha sana.
Kumaliza malizia ndio tusikose mechi kule. Viwango vimeshuka kidogo, na nafikiri ndio mojawapo ya dhamira ya old boys alumni kuja huku. Ama dhamira yenu ilikuwa nini? Mmekuja kula chakula cha watoto ama?
Bwana, dhamira yetu ilikuwa ni kuja hapa turudishe ngazi ya Kakamega kule juu, kwa vile kidogo tulikuwa tunaona inashuka, lakini tukasema ni nini kama alumni tutafanya ili ngazi irudi pale pale, na kuambia bila uoga wowote kwamba tuna imani kwamba kukuja kwetu hapa ni ya kurudisha hadhi ya Kakamega High School pale na ipite pale tulikuwa tumeiweka. Tuna lengo, tuna imani, tuna nguvu ya kwamba bila shaka tukifanya kazi kwa karibu sana na administration ya Kakamega High School tutarudisha Kakamega High School pale. Tunajua vizuri hapa kuna uwezo, tunajua vizuri hapa tuko na infrastructure, na kwa hivyo hatutakubali sisi kama wale ambao walisoma hapa kurudi tena chini ya penye tuko sasa. We only have one way, njia ni moja tu.
Upande. Angalia hii kamera, kuna penalties eh? Sekunde za kuhesabu, angalia kamera. Wasia kwa wanafunzi na alumni ambao hawangeweza kuja leo, wangetaka kuja lakini kwa sababu ya nafasi hawakunafasika. Tuwapatie wasia.
Kwa wanafunzi, Kakamega shule kubwa, jina kubwa, shule nzuri, na wahakikishia kwamba hakuna vile tunaweza shuka chini ya penye tuko. Tuko tuna lengo moja, vijana wetu wa shule wa Kakamega School, the Kakamega School, juu ndio tunaelekea, na lazima turudi pale na tushinde wale wengine wote ambao wanafikiria wanatufikia. Kwa wale ma alumni ambao wako kule nje, tunawaeleza hivi na kuona wewe ambaye unanisikiza, ambaye unaniona kwamba Kakamega School ni ile shule ambayo ilikukuza. Bana, tafuta wakati turudi kule shuleni, tuinue shule, turudishe mkono. Wewe Balala bwana, Najib bwana, uko wapi? Sikukuona. Khalwale sikukuona bwana, turudi pale. Daktari bwana, uko wapi? Njoo ili tuinue shule, turudishe mkono, hadhi yetu ya shule turudi pale pale.
Asante sana.
Vilabu tajika nchi yazungumzia Gor Mahia, AFC Leopards na wanamvinyo Tusker FC. Najiunga basi na Jeff Oyando. Huyu bwana nakumbuka sana nikimwangazia katika uwanja ule wa wanamvinyo Tusker, uwanja wa Ruaraka. Katulia kama maji ya mtungi, lakini huyu bwana unapompatia mpira tu ni kama samaki majini. Bro, karibu katika makala Zilizala Viwanjani. Mambo vipi? Kwema, lakini umestaafu ama bado wacheza boli wewe? Mbona umestaafu ukiwa bado mdogo kweli? Wamekustaafisha? Maana yake kupatia jezi la Kakamega High wewe, Green Commandos. Ah bro, nakurudisha mpaka kidato cha tatu wewe. Si ndio? Tuambie kwanza Jeff Oyando, uliingia hapa Kakamega High mwaka gani? Ulitoka mwaka gani? Na ulikuwa unachezea GC ama wewe ulikuwa shabiki?
Naam, mimi niliingia shule hii ya Kakamega mwaka wa 92 mpaka 95. Na tukimalizia 95 nilikuwa wa pili kwa kutoka kwa shule hii, tulikuwa tunacheza Meru.
Wasemaje ukisema wabingwa unamaanisha nini? Kwamba ulichezea timu ama ulikuwa shabiki tu?
Nilichezea timu ya shule Kakamega Green Commandos kuanzia mwaka wa kwanza, hiyo niliingia 1992 to 1995, na hapo katika mwaka wa 94 95 tukawa na timu katika maeneo hii ambayo inaitwa Ministry of Works. Pia tulikuwa tunafanya mazoezi nao, maanake kocha alikuwa ni mmoja, Chris Makori. So tukawa pia tunawachezea na wao katika Super League wakati huo.
Kando na kuchezea Kakamega High, Green Commandos, ulichezea vilabu vipi vingine hadi ukajiunga na Tusker?
Kabla ya kujiunga na Tusker nimechezea hiyo Ministry of Works, hiyo ni 94 95. Nikimaliza shule nikachukuliwa na Utalii, Utalii FC, ambao nilichezea miaka mitatu, 1996 mpaka 1998. 99 nikaenda KCB, nikacheza mwaka mmoja, 2000 nikaenda Tusker mpaka 2011.
2011. Soka ilikuwaje? Maanake hizo enzi nakumbuka Kakamega High Green Commandos, watu walikuwa wanaogopa hata hilo jina, hata kulitamka tu kwenye ulimi, yani tayari ulikuwa unashikwa na uoga tayari, unaona, na mchecheto. Sijui ni yapi alichangia nyinyi kuwa wazuri?
Nafikiria kile
Maanake sababu moja ambayo nimezungumza na wenzako, sababu moja ambayo nazungumzia ni kila mtu ndimi za wengi, Chris Makoha, Chris Makoha, Chris Makoha.
kwangu mimi naweza kusema kabla kuja katika shule hii kucheza mpira, kocha yule ambaye alikuwa amesomea hiyo mambo ya coaching na pia alikuwa ni mwalimu, so katika kutap talent alikuwa iko kiwango kingine cha juu. So alikuwa anajua mchezaji hata kabla yeye ajijui iko vipi. Hiyo ndio ilikuwa inamsaidia, na akishawaleta hapa anajua vile atakavyowapanga na kuwapatia kila technical na tactical na tactics na kuweza kuwa zaidi ya hata kucheza Super League ama Premier League wakati huo.
Bro, mlitawala sana wakati wenu, mlitawala kwa miaka mingi sana, lakini siku hizi bro, nilikuwa nafuatilia soka hapa juzi, wasema tuseme ukweli kabisa bro, hata ball control siku hizi hamna bwana. Ni yapi alichangia? Mbona mkadorora hivi bro?
Kudorora kwetu nafikiria ni vile tulikuwa tumefungiwa milango kama maoni na pia kama kuleta wachezaji katika shule hii, ilikuwa milango yote imefungwa, so ikakuwa ni vigumu. Wale wapo pia ni kama hawaitilii maanani, manake waliachana nayo mambo ya